Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa George Ngassa atafuatiwa na Mheshimiwa Cosato David Chumi. Mheshimiwa Dr. Alfred James Kimea ajiandae.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi pia kuchangia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Spika, kwanza naunga mkono hoja ya Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia naunga mkono taarifa ya Kamati ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama. Mheshimiwa Spika, duniani kote unapopima uwezo wa taasisi kwa maana ya uthabiti na uimara, basi na mahusiano ya moja kwa moja na uimara na uthabiti wa mkuu wa taasisi husika. Kwa mantiki hii nichukue nafasi hii kumpongeza Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa maboresho mbalimbali ambayo anayafanya kwenye jeshi letu, lakini pia pamoja na vyombo vya ulinzi. Kwa kiwango kikubwa, ili vyombo vya ulinzi na majeshi yaweze kufanya vizuri, inahitajika uwekezaji mkubwa sana katika teknolojia, katika rasilimali watu, lakini pia na rasilimali fedha. Mheshimiwa Rais amechukua jitihada mbalimbali katika kuhakikisha majeshi yetu yanafanya kazi vizuri, na ndio maana tunaona taifa letu liko imara na liko salama. Asubuhi nilikuwa namtania kaka yangu Lusinde, namwambia kuna mataifa wabunge hawatembei mtaani, wanazurura tu bila ulinzi au bastola kiunoni, lakini sisi Tanzania tuko imara kwa sababu ya ulinzi na usalama. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini pia nampongeza Mheshimiwa Waziri na wataalamu wake wote wizarani, nampongeza Afande CDF mkuu wa majeshi, majenerali, makamanda na watumishi wote wa jeshi pamoja na wizara. Kazi nzuri wanayoifanya, lakini pia na makamanda wetu walioko maeneo mbalimbali huko duniani kwa ajili ya kuhakikisha wanaweka usalama mbalimbali kwa maana ya peacekeeping mission na peace building missions. Wanajitolea. Unapoingia katika viwanja vya mapambano, maana yake umeweka rehani usalama na uhai wako. Tunawapongeza sana. Mheshimiwa Spika, mimi ningeomba nichangie baadhi ya maeneo asubuhi katika hotuba hii ya waziri kuhusu Wizara ya Ulinzi. Eneo la kwanza ningependa kuchangia ni ushiriki wa jeshi letu kwenye usanifu na usimamizi wa miradi ya kitaifa na miradi ya kimkakati. Mheshimiwa Spika, tunaamini kabisa jeshini ni sehemu ya kwanza katika swala la strategy, mikakati na ulinzi. Serikali ningewashauri muongeze wigo wa ushiriki wa jeshi letu katika usanifu wa miradi hii, hususan miradi mikubwa ya kimkakati. Nimpongeze Waziri wa Ulinzi na Waziri wa Nishati, hivi karibuni niliwaona mmekaa mkijadiliana kuhusu swala la kuimarisha ulinzi kwenye mradi wa bwawa letu la umeme. Hii ni hatua nzuri. Wakati mwingine muende mnashirikishana kwenye miradi mikubwa kama serikali ya kimkakati, miradi kama Mganga na Mchuchuma ambayo kwa sasa ndio move ya taifa letu. Mhakikishe mnawashirikisha jeshi letu kuanzia hatua za awali, na jeshi letu limejaliwa wataalamu wengi, lina mainjinia wa kila aina, lakini lina watu wazalendo ambao watafanya kazi kwa maslahi ya taifa letu. Hoja ya pili, Mheshimiwa Spika, ningependa kuchangia mchana huu ni swala la kamandi ya jeshi la akiba. Hili ni kama vile imesahaulika kidogo, naomba wizara na serikali muongeze nguvu katika kamandi hii. Tumekuwa tukitoa mafunzo kwa askari mgambo, lakini baada ya mafunzo tunajikuta tunawaacha mtaani kwa maana ya notion kwamba ni jeshi la akiba. Hawa watu mwaingize katika mfumo rasmi wa kiserikali, muweze kuwamonita kwa ukaribu, lakini pia muangalie namna ya kuweza kuwasaidia kwa namna yoyote. Mbeleni muwe na mipango hata ya kuimarisha bima za afya ili waweze kuwa wapo tayari gado wakiwa fiti. Hapo inapotokea dharura yoyote mtakapowahitaji, basi wanaungana na majeshi yetu katika operation mbalimbali. Kwa mujibu wa sheria ya jeshi Military Act, ukijaribu kuangalia hawa watu kunapotokea tafulani, hadhi yao ni sawa na askari wetu ambao wako kazini. Kwa hiyo na wenyewe katika kipindi ambacho ni cha amani na utulivu, basi tujaribu kuangalia namna ambavyo tunaweza tukawaaccommodate na wakafeel kwamba ni sehemu ya jeshi letu la Tanzania. Jambo jingine ambalo ningependa kuchangia mchana huu ni ujenzi wa anga za ndege za jeshi ambalo Mheshimiwa Faria aliliongelea. Ni wasisitize tu na kuwaomba serikali mkamilishe. Ni anga za kisasa na ni kubwa ambazo zinaweza zikaaccomodate ndege zetu, hususan hii ya Dodoma ambapo kwa sasa ni makao makuu. Tungependa kuona hivi karibuni imeanza kufanya kazi ili tuweze kuimarisha ulinzi wa taifa letu na makao makuu ya nchi yetu. Na kama mnavyojua tumezindua ikulu yetu kwa sasa ya Chamwino, basi na jeshi liwe likamili kamili kabisa kwa lolote ambalo litakuwa tayari kwa ajili ya kukabiliana nalo. Jambo lingine ambalo ningependa kuchangia Mheshimiwa Spika ni mradi wa Nyumbu TATC, Tanzania Automotive Technology Center. Ni kitovu cha jeshi kwenye teknolojia. Tunaomba muongeze fedha wa wizara na serikali.
Kamati tulipita pale tukaona maendeleo yaliyokuwepo mwaka jana na mwaka huu kuna improvement kubwa. Tuwatie moyo, endeleeni kupambana. Tunaamini kwamba jeshini ukiwekeza teknolojia zaidi, basi tutasonga mbele, utafiti utafanyika kwa kiwango kikubwa, lakini tutabuni mambo makubwa ambayo yatakuwa yanatusaidia katika ulinzi na usalama wa taifa letu, lakini pia na kupiga hatua mbele katika level ya teknolojia. Na jambo la mwisho ambalo ningependa kulichangia na kulisisitiza, ambalo baadhi ya waheshimiwa wamelichangia, ni kuhusu msamaha wa kodi kwenye vifaa vya jeshi. Mheshimiwa Waziri, jaribu kukaa na waziri wa fedha ili jambo mlione mtakapokuja sheria ya fedha tuliangalie kwa mapana. Haiwezekani tukawa na jeshi ambalo tumeliamini kulinda mipaka ya nchi, tumeweka usalama wetu mikononi mwa jeshi letu, lakini inapokuja kwenye clearance ya vifaa tunaanza kuwa na kigugumizi. Ni aibu sana, tulifanyie kazi. Sisi tumeamua kulisemea jeshi kwa kuwa linafanya uzalendo wa taifa letu, linatulinda usiku na mchana, na sisi kama taifa tumebaki imara. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi, naunga mkono hoja 100%.